Ni asubuhi ingine njipya kwetu ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutuamsha akiwa ametubariki na uhai, ambapo naamini ya kwamba pia nawe umeweza na kumshukuru. Niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu. Pia nawe karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii nyingine ambayo ametujalia kuiona. Mtazamaji wangu, habari ya leo. Ningependa tulipate neno la Mungu kutoka hicho kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari huo wa 23 hadi wa 26. Jana tulijifunza ya kwamba tujichunge tusije tukaua, na pia tulijifunza ya kwamba tuweze kumwalika Mungu katika shughuli zetu. Hapa tutaendelea kuona vile Yesu anaendelea kuongea na vile anaendelea kufunza ili watu wake waweze kukaa kwa amani na furaha wakiwa katika hii dunia ambayo kila siku shetani anaandama watu wa Mungu na anatafuta vile ambavyo ataweza kuwatoa katika mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, wacha tuombe ili neno la Mungu lipate nafasi ndani yetu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunakutukuza kwa maana ukuu wako ni wa kipekee. Tunasema ya kwamba sisi ni wana wenye dhambi, mara kwa mara hutenda yale ambayo sio mapenzi yako. Tunaomba utusamee, utusafi kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Asante ni kwa ajili ya nafasi njema ya kulisikia neno lako. Tunakualika Mungu nini nasi na unitumie ni kwa ajili ya mtazamaji wangu, ili kupitia hili neno tukaweze kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji wangu, Biblia inasema hivi, mstari wa 23 hadi wa 26. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini na kuambia, utoki humo kamwe hata uishe kulipa sendi ya mwisho. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa ujue ya kwamba ni vizuri kujifunza kupatana na mtu ambaye umekosana. Tunaona neno la Mungu linaendelea kutufunza jinsi ya kuishi kwa pamoja tukiwa hapa ulimwenguni. Na ndio unaona Yesu ameongea juu ya watu kwenda kutoa sadaka. Na ninajua hakuna mtu ambaye atoi sadaka ulimwenguni huu. Hata wale ambao wanaabudu miungu ambayo ni miungu ambayo haioni na isikii, wanatoa sadaka. Na hata wale ambao wanakaa bila Mungu yeyote yule wanatoa sadaka. Na sisi wale ambao tumeokoka, sisi ni Wakristo, tuko na huo mtindo wa kila mara kwenda mbele za Mungu na kumtolea sadaka. Wakati mwingine sadaka za shukurani, sadaka za kumuita Mungu, kumuomba atusaidie. Na tunaona ya kwamba Yesu alipokuwa anafundisha ili neno lake, anataka sana tuelewe ushirika wetu na watu ambao tunakaa na wao unaweza uharibu uhusiano wetu na Mungu wetu. Na ndio anasema ya kwamba ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, ukija mbele ya Mungu na ile sadaka yako, na ukumbuke mimi na fulani tulikoseana, mimi na fulani tuliachana na tuliachana kwa ubaya, na mimi sina furaha juu ya mtu fulani, katika moyo wangu sina amani kwa sababu ya mtu fulani. Kuna mtu amenikosea, kuna mtu nimemkosea. Hapa ni both sides. Biblia inataka kusema ya kwamba Iache sadaka yako mbele ya madhabahu. Mtazamaji wangu, Biblia inataka kutufunulia nini asubuhi ya leo? Inataka kutuambia ya kwamba kukaa kwa maridhiano, kukaa kwa mapatano, wewe na wale ambao unakaa na wao, ni jambo ambalo ni la maana mbele za Mungu. Maana kama hauna mapatano na wale ambao unakaa na wao, iwe ni katika kampuni ambayo unafanya kazi, iwe ni katika familia yako, iwe ni katika popote pale ambapo wewe unafanya ama unakaa, kama hauna mapatano na mmoja wa hapo unakaa naye, Biblia inataka kutuhimiza asubuhi ya leo, ni vizuri tukubali kupatana. Maana Mungu anatamani hivyo. Na kama hatutaweza patana na wenzetu, Biblia inatuonyesha wazi ya kwamba hata kutoa sadaka kwetu itakuwa ni kazi bure. Ninajua ya kwamba hakuna mtu ambaye apendi kutoa sadaka zake mbele za Mungu. Na hili neno linataka kututia nguvu sisi kama watu wa Mungu tuweze kukaa kwa kufurahia, na hata wakati ambao umetoa jambo ambalo umefanyiwa na mtu ndani yako, hiyo inakusaidia kujawa na ile furaha, inakusaidia kujaa amani, inakusaidia kujawa na ile tunasema ya kwamba freedom, ama unajisikia kwamba uko huru. Na hivyo hata kama vile tunavyoomba kila wakati, Mungu atusamee kama vile tuwasameheavyo wanaotukosea. Biblia inatuhimiza, mtazamaji wangu, hakikisha ya kwamba kila wakati unapatana na yule ambaye mmekoseana. Yesu anataka kutuhimiza tukae katika hayo maisha. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuwa na uhusiano mwema na Mungu na watu wale wengine. Na pia tengeneza mambo yako na wengine kabla haujaenda kusimama mbele ya huyu Mungu. Kwa maana tunasema kuishi kwetu kwa pamoja ni njia ya msalaba. Huwezi kuwa una uhusiano mwema na Mungu na huku uhusiano wako na watu sio mwema. Na kuomba mtazamaji wangu, tujifunze kupatana na wale ambao tunasikia wameumiza mioyo yetu, ili tukienda kutoa sadaka zetu siweze kukubaliwa, siweze kuwa sitaleta kile ambacho tunataka katika mioyo yetu, na Mungu akaweze kutusaidia. Maana tumeambiwa baada ya kupatana kwanza na huyu ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa hivyo fanya hivyo, kubali tu ya kwamba umekosewa, umekoseana. Kubali maridhiano, kubali mapatano. Inashangaza sana kuona watu wengine mafanyiwa kitu na mtu na anamwambia naomba unisamee, anamwambia siwezi, mbingu hii na ijayo sitawahi kusamee. Hapana, tusiwe watu wa aina hiyo. Tusameane sisi kwa sisi na tupatane sisi kwa sisi, na Mungu akubariki. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki, atembee na wewe, akusaidie siku kwenda ile ingine, ujifunze maisha haya ya kupatana na wale ambao una jambo na wao. Bwana akubariki, Mungu alibariki neno lake. Mtakatifu Mungu ambaye unatujua, Mungu ambaye unatujali, Mungu ambaye unatuona, Mungu ambaye unatuelewa. Waelewa mioyo yetu hata kuliko vile tunaweza jielezea mbele zako. Tunakuhitaji ili Mungu utusaidie. Sisi huwa tunakuja mbele zako ili kutoa sadaka zetu mbele zako. Na hivyo tunakuomba Mungu utupe hekima ya kutosha ili tuweze kuwa watu ambao tutakuwa tunakuja mbele zako kwa ukamilifu. Ukamilifu ambao Mungu ni wa kusameana, ni wa kupatana na wale ambao tunakoseana. Tupe hii neema ili Mungu usindi kukubali sadaka zetu, na tunajua ukikubali sadaka zetu hata baraka zinatiririka kwetu. Tunakuomba Mungu utusaidie, utuwezeshe, kwa maana wewe ni Mungu amani yetu, Mungu furaha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tujifunze kuridhiana. Mpenzi mtazamaji, najua ni wengi ambao huwa tunaenda kanisani, huwa tunaongea na hata kutoa ushuhuda kusema ya kwamba Tumeweza kuokoka na tumeokoka. Ni kweli. Sijui wewe ushuhuda wako huwa unautoa namna gani, lakini hapa kuna jambo la kufikiria, kujua jinsi ya kuridhiana. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo limeweza kutujia asubuhi ya leo, tumeweza kuelezewa ya kwamba hata wakati ambapo tunatoa matoleo kanisani, iwe ni sadaka, iwe ni nini, yaani wakati hata ukumbuke kuna difference katikati yako na your brother ama your sister, yani unaweza acha kila kitu hapo, underline the word ukikumbuka kama kuna kitu katikati yako hujaridhiana vizuri na rafiki yako na brother wako ama dada zako, yani uache kila kitu na urudi mkaweze kusikizana, urudi mkaweze kusikizana. Tujue ama tujifunze jinsi ya kuridhiana. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo. Maana kama huwa hausikizani na ndugu yako ama dada yako au mpendi, umuoni kama ni kitu mbele zako, utawezaje na kumpenda Mungu ambaye hautamuona kwa macho ya mwili? Na huyo dada yako, ndugu yako unamuona kila wakati, lakini haumpendi. Huyo Mungu utaweza kumpenda namna gani? Ninajua ya kwamba ni neno ambalo limeweza kukufundisha kitu na utakaa katika kulitafakari ili likaweze kuwa ni la msaada kwako. Ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu akaendelea na kutusaidia ili tukaweze kupata jawabu ambalo ni njema na tukaweze kufuata hilo neno ili likaweze kuwa ni la msaada kwetu. Ninakutakia siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akutangulie katika kila jambo, na tupatane hapo jioni saa 3:30 ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.